Asante kwa ajili ya kutufuatilia kwenye Ndoa Tuitunze Itutunze na Ndoa Itunze Ikutunze. Mimi ni Harris Kapiga na hapa mahali pazuri leo tunakutana na washauri wa ndoa, tunapiga story nzuri zaidi. Mshauri jina lake la kwanza huyu anaitwa Dr. Isaac Chao, lakini pia hii ndoa tunachofanya lazima tukaongee wewe na mke wako, wewe na mume wako, mmekaa hivi tuulizane maswali hapo. Ya moja moja, lazima na kitu kikubwa kingine tunaenda nyumbani. Hapa tuko nyumbani kwa Dr. Isaac pamoja na mke wake Betty ambaye ni afisa maendeleo ya jamii, tukuja kwa ajili ya kupiga story. Na wameandika vitabu vingi sana sana ambavyo inakuwa vizuri zaidi. Na pia wanapatikana mahali popote kwenye mtandao wa kijamii, na ukiwahitaji kwa ajili ya kukusaidia wewe kujenga katika kwenye ndoa, wanafanya hivyo na kuwa vizuri zaidi. Lakini pia subscribe kwenye channel ya YouTube yetu inaitwa CMB Bright TV, utatupata. Ukisubscribe inakuwa vizuri, notification inakupata mapema zaidi. Betty bwana ameandika kitabu. Na hapa leo ndio tutajikita. Na topic yetu ni hii, kwa sababu vyote vitabu vina topic, vina title.
Yeah.
Nani anachagua hizo title? Roho Mtakatifu, absent Roho Mtakatifu.
Yani ni sisi, yani amewekeza ndani yetu, na pia kwa sababu tuna hiyo ndio eneo ambalo pia Mungu ametupa tuweze kuisaidia jamii katika eneo hilo.
Roho ni sisi. Anatutumia katika hilo. Ukisema ndoa ni ufundi, ulikuwa unamaanisha nini basi? Atakusaidia baba au mwenyewe utaanza baba amalize.
Okay.
Ndoa ni ufundi.
Labda nianze mimi alafu
Sawa.
Sawa.
Karibu.
alafu maana hiyo hicho ndio kitabu chake.
Atamalizia. Hii ndio kitabu cha kwake. Sawa.
Tunasema kwamba ubora wa kitu chochote ambacho kina exist huwa unategemeana na nguvu, maarifa na utaalamu uliowekeza mahali pale. Kwa mfano nyumba inakuwa nzuri kwa sababu kuna mafundi wamesababisha ikawepo mahali pale. Vyombo vya usafiri vimekuwepo kwa sababu kuna mafundi ambao wamekuwepo mahali pale. Na tulisema kwamba pia ndoa ni kitu hai. Kama ndoa ni kitu hai, basi kila mtu anapokuwa amesimama katika majukumu yake. Kipindi kilichopita tuliongea kwamba moja ya changamoto katika ndoa ni wanandoa wawili wanaposhindwa kusimama katika majukumu yao. Sasa mwanaume akisimama katika majukumu yake, mambo yanaenda. Sasa mwanamke ana nafasi kubwa sana kwa ajili ya kuifanya ndoa iweze kuwepo kama ilivyo. Ndio maana hata Biblia inasema mwanamke mwenye
Akili.
Hekima.
hekima huijenga
Hekima. Mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe.
Mwenye hekima huijenga nyumba yake.
kwa mikono yake, ila
Na mpumbavu anaibomoa kwa mikono.
Hubomoa kwa mikono yake.
anaibomoa. Kwa hiyo
Na sio mwanaume.
sasa mwanamke ana nafasi kubwa sana ya kufanya ndoa iweze kufanya vizuri sana. Sasa katika kitabu hiki Kiwango ameandika mafundi 11. Ni 10 au 11?
10.
Yako 10.
We!
Na ufundi of course tunaoongelea mle sio ufundi ule wa kitandani kama watu wengi wanavyodhani.
Hata mimi nafikiri nimeona tu ufundi wa ndoa ngajua hapa kitandani ndio hicho. Sijui tumerogwa akili zetu zimeharibu. Yaani kusema tu ufundi wa ndoa kinachojua kwanza kitandani.
Sasa hiyo kitandani ni sehemu ndogo sana. Ni sehemu lakini ni sehemu ndogo sana. Sasa vile vitu vingine ndivyo vinavyoibeba ndoa na champion mwenyewe ndo huyu hapa. Karibu.
Na niseme ukweli Harris, hata kama ningekuwa sio mwandishi wa hichi kitabu, ningekirecommend. Ningekuwa kuna mwandishi mwingine amekiandika, ningetamani wanawake wengi wakisome, kwa sababu niliyoyaandika humu, ninaamini mwanamke yeyote anayetamani kuwa na ndoa bora akiyasoma na akayaishi, ndoa yake itakuwa nzuri.
Okay.
Na akikutana pia na baba aliyejifunza yale ya mbele tuliyojifunza, naye mwanaume akawa amejifunza, akajua changamoto, akajua makusudi ya ndoa kama tulivyotangulia kusema huko mbeleni, ninaamini ndoa yake itakuwa nzuri.
Nzuri.
Kwa hiyo ziko aina mbalimbali za ufundi ambazo nimeziandika humo, labda sijui unataka niziseme ngapi kwa leo, maana ziko 10.
Yaani nataka tu muda wako tu itakapoishia hapo ndio bora useme zote, mimi nisiseme sana. Natamani maufundi hayo tuyasikie. Matano, tukiweka matano tunaweza tusimalize zote ili wanunue kitabu wakipata nafasi.
Okay. Sawa kabisa. Tunaweza ikawa 4 mpaka 5, sawa.
Kwa naweza angalau tukapata 4 5.
Ufundi wa kwanza ambao nimeuandika katika hichi kitabu, nimeandika ufundi wa mwanamke kumjua mume wake. Na ninapoongea kwa habari ya kujua ni zaidi ya kufahamu. Yaani mtu akisema anamjua, mimi hapa namjua, huyu nyie mnamfahamu dokta, lakini mimi namjua.
Sina mfahamu kwa kweli.
Ninamjua vizuri, ukiniambia chakula gani anapenda najua, ninajua nyakati anazokuwa amekasirika au anazokuwa na furaha, ninajua nyakati anazotoka tu amechanganywa huko, yani haelewi cha kufanya, ninamjua.
Unajua. Akiwa na hela unamjua.
Akiwa na hela najua sana, najua.
Akiwa hana.
Akiwa hana pia najua, ehe. Kwa hiyo ninakuwa na maelezo ya kutosha kuhusu yeye. Ndio maana ya kusema huyu mtu anamjua mtu fulani. Sasa mke ana wajibu wa kumjua mume wake, kujua mume wake nini anapenda, nini hapendi. Kwa sababu ukishajua nini mwenzangu anapenda na nini hapendi, unapunguza magomvi yasiyo na lazima.
Ukijua kwamba huyu kuna button hii akiguswa huwa ana panic au anakuwa mkali, huigusi ile button, unaachana nayo. As long as haikuondolei, yani haikufanyi ufe. Basi kwa hiyo unaiacha. Ukigundua eneo hili mume wangu nikimgusa atakuwa hivi, basi unaacha. Kwa hiyo ujue nini anapenda, nini hapendi. Jua chakula ambacho anapenda mume wako. Yani na kuna aina ya chakula unajua kabisa hiki chakula mume wangu anapenda. Mimi hata recipe yake huwa sipendi iwe wazi kwa kila mtu. Hilo nalo neno hilo.
Hilo nalo neno. Au na ufundi.
Yani ndio ufundi wenyewe.
Uona ufundi wenyewe.
Yani hicho chakula hicho anachokipenda, yani kuna namna hata nikiwa napika, yani hata house girl simwachii ruhusa ya kujua nimechanganyaje changanyaje na mgongo nawekea pembeni hivi.
Okay.
Kwa sababu najua yani hiki chakula special nachojua mume wangu anakipenda.
Yeah.
Kuna aina fulani ya mpiko fulani wa samaki huwa nikiupika najua kabisa hapa leo daktari hata kama alikuwa na hela atanipa tu hapa. Ninamjua hivyo. Na siruhusu pia kila mtu akajua kupika kwa staili ile. Wakati mwingine huwa na discourage wa mama ambao mimi pia nafanya kazi na kuna nyakati sipiki chakula mwenyewe cha nyumbani, lakini ninachotaka mume wangu ajue kutofautisha chakula changu na cha msichana wa kazi.
Kabisa. Yoga ipo wazi hiyo.
Yaani natamani ifike mahali ajue kabisa, hiki leo mama sio yeye aliyoingia jikoni. Unaona? Kwa hiyo nini nijue nini mume wangu anapenda kula, nini hapendi kula.
Kula.
Nijue vile vitu vya msingi, nijue mahaba yake, yeye lugha yake ya mapenzi ni ipi. Nikisema nikifanya hivi kwake yeye ni tafsiri ya mapenzi. Na ndio nijue.
Hapo pagumu. Hapo pagumu kweli ndio kwanza.
Ndio kujua sasa, ndio maana sio kufahamu, inabidi ujue.
Ujue.
Na katika kujua unajitahidi, yani hutajua siku moja.
Good.
Itaenda kwa muda mrefu, utaendelea taratibu. Katika hicho kipindi unakuta kwamba kuna kuanguka na kusimama, kwamba nilijaribu nikashindwa, nijue nini anapenda. Kwa mfano, mimi mume wangu akitoka huko kwenye mizunguko yake anapenda chai, tena chai ya maziwa. Akiingia kutoka kwenye kazi zake, hata nikianza na juice nitagombana naye kwa sababu najua anapenda chai.
Chai.
Na hata siku moja, ngoja nikupe kichekesho Haris. Na mimi siku moja nikajichanganya huko kama wengine wanavyojichanganya huko kwenye mitandao, mume akirudi akija mpe juisi, weka juisi pale imetengenezwa na hivi, nikapewa, nikaona recipe nzuri, na mimi napenda kupika, kwa hiyo nikaifurahia recipe ni nzuri.
Tupe story, mpe juisi.
Lakini nilipoitengeneza ile juisi, jamaa yangu amerudi, nikaweka ile mezani, akaniambia Beti, mimi nataka chai kwanza. Nikamwambia chai sina, nina juisi tu. Akaniambia bwana, mimi nimekwambia nataka chai. Mimi wewe unajua hii juisi ni nzuri sana. Wewe mwanamke, nimekwambia nataka chai. Yaani unajua ile nikamwambia wewe mwanamke, wewe mwanamke.
Ukaona
Baba haya. Sasa baadaye nikajiuliza, hivi mimi miaka na tuna miaka karibu 10 kipindi hicho, sasa hivi tuna miaka 20.
Weka kutu.
Nikasema hivi miaka yote hii 10 mtu akirudi huwa anasema chai. Haya leo kwanza na juisi nimeyakuta wapi?
Nani kaniloga?
Nami nikajiuliza haya nimeyakuta wapi? Mbona mwana kwa mwana kulitafuta tu hapa. Oh, nikaenda nikamtengenezea chai yake, nikamletea. Ile juisi alikuja kunywa baadaye wakati wa chakula. Kwa hiyo nimeshajua nini anapenda kula na nini hapendi.
Hapendi.
Hiyo inaleta usalama, unaona? Kwa hiyo ujue nikimfanyia hivi anajisikiaje na nikifanya hivi anajisikiaje.
Unajisikiaje?
Mjue kwa undani huyo mwenzi wako. Kwenye kitabu nimeandika vitu vingi sana ambavyo mwanamke anatakiwa kujua, mpaka haiba ya mwenzi ajue, kwa sababu pia moja ya kitu ambacho kinasumbua ni pamoja na haiba, ambayo siku nyingine tukipata nafasi tutazijadili, tutapiga story kuhusu hizo haiba.
Tutapiga story.
Lakini kwenye hicho kitabu nimeandika vitu vya msingi ambavyo kwenye eneo la kujua anatakiwa avijue kuhusu mume wake.
Mume wake.
Kwa jambo la kwanza ni kumjua sana, kujitahidi kumjua mume wako. Na sasa tuna hatari, sasa hivi hasa wasichana wa kizazi hiki wanawajua waume wa makumbwi badala ya kuwajua waume zao.
Na haumjui kwa siku moja.
Kwa sababu unasikia mtu akiingia Instagram anaambiwa mwanaume akifika kitu cha kwanza, hichi kitu mimi huwa ninakikataa, yani ninakataa kabisa hiki. Ni kwamba mwanaume akifika kitu cha kwanza unamweka kwenye mapaja, unaanza kumfanyia masaji. Sasa turudi tu kwenye ukweli. Mtu hivi Harris ulivyochoka hivi saa hizi hapo umetoka na kazi zako.
Na ananizingua tu.
Akifika tu na saa nyingine mtu anafika hata mwenyewe kusalimia hajakusalimia.
Nataka nikae tu nilale.
Wewe ndio ukweli yani.
We.
Ametoka mtu ana stress zake huko. Hata anaweza kafika tu, jamani mke wangu vipi habari? Hivyo akaingia chumbani. Mwingine hata kusalimu asalimu.
Yeah.
Maana yake ana vitu vyake vingi, anataka utulivu. Niliwahi kuongea na mama mmoja akasema mimi mume wangu alikuwa akifika amechoka, anaingia chumbani anawasha feni kali, alafu analala pale yani hivyo labda yuko tu na singlet, yani kalala tu. Sasa mwanzo mpaka nikasema baba, huyu mwanaume mchawi au ni kitu gani? Kwa nini anafunga hadi mlango, yani hataki hata hataki uingie.
Mtu aingie.
Lakini kumbe ana vitu vyake vingi huko, labda vilikuwa vinaendelea, anaendelea kuprocess na hajamaliza. Kwa hiyo akimaliza ndio unaona anatulia, anaingia bafuni anaoga afu anatoka. Unaona? Sasa mjue, usipomjua utagombana naye. Wewe kwani umejifungia huko chumbani unafanya nini?
Kabisa. Una mambo gani? Unataka uchati na mamalaya zako?
Si ndio uchawi wenyewe?
Hata sio kwamba anataka kuchati, ni mtu tu alikuwa na process vitu bado hajamaliza. Na katika swala la wanaume kwenye jinsi ambavyo ufahamu wao unafanya kazi, huwa anataka ashughulike na jambo moja mpaka liishe.
Liishe.
Sasa labda ametoka kazini bado hajamaliza kuliprocess, kulichakata, asante mume wangu.
Kulichakata lile.
Hajamaliza. Akirudi nyumbani anataka mpaka amalizane nalo ndio aanzishe kitu kingine.
Na anahitaji utulivu kipindi hicho.
Anahitaji utulivu.
Utulivu.
Kwa hiyo unatakiwa kumjua, ujue hata ile kwamba wanaume sio watu wa kuongea ongea, ni jambo la muhimu sana kulijua.
Kujua.
Sisi wanawake tunaongea sana kuliko waume zetu. Tujue kwa kuna nyakati anahitaji space. Nikiona sasa hivi anahitaji utulivu, kwa mfano napenda mpira, yuko kwenye mpira, mimi hata kama nina jambo nyeti nisije pale, unajua baba nani, kuna hili kuna hili kuna, namchanganya tu, yeye anataka kumalizana kwanza na mpira. Umeona eh?
Na wanawake wanapenda hicho.
Sasa
Yaani mtu ukikuta mume wako amekaa, baadaye tu ufikie kwamba huyu amekaa, kwa sababu hawajui hicho. Anakuja hivi, unajua gesi imeisha.
hatujui. Na sasa sisi tunakuwa unakuwa umemisi pia mume wako. Saa nyingine unataka tu mazungumzo, kumbe mwenzio ameconcentrate pale kwenye mpira, akili yake yote iko pale, yani focus yake yote iko pale kwenye mpira.
Kwenye mpira.
Hata mimi mara kadhaa nimeshafanya makosa ya kiufundi hayo ya kumsemesha, yuko hapo ana nani, labda anaangalia zake
Wakati ana jambo lake.
Alafu mtu anapita pita tu pale kwenye TV yani.
mpira, anaangalia mbona kama unanisema.
Hakuna
Yani mara unaona anapita pita ndio wewe umekaa hapo kwenye umekaa zako.
hata unapita pita ni kwani huoni unachokifanya jamani?
Unapita pita nini?
Kwani huwezi kupita huko?
Umeona
Eti hapo anasema oh, samahani.
Lakini baadaye sasa nilipojifunza okay kwamba huyu sasa hivi yuko kwenye shughuli yake ya msingi, namwandalia kikombe cha
Hayo
Nimwache.
chai namweke hapo, na kama naweza kukaa naweza nikakaa, kama sina namna ya kukaa
amalize.
Unasema.
naendelea na kazi zangu zingine. Kwa hiyo unakuwa umemjua, na ukishajua unapunguza magomvi yasiyo na lazima.
That's great.
Kwenye kitabu nimeandika vitu vingi, anayepata kopi ya kitabu atasoma vizuri.
Yeah. Kabisa kabisa. Wow, that's great.
Lakini ufundi wa pili ni ufundi wa mwanamke kumtii na kumstahi mume wake. Huu nao ni ufundi.
Matamu hapo kumtii na kumstahi mume wake.
Na kumstahi, huu ni ufundi.
Jamani, ndoa yako itunze ikutunze na afisa
Maendeleo.
Maendeleo ya jamii.
maendeleo ya jamii hiyo mchungaji anatuambia habari za maufundi ya kwenye ndoa na
Mama mchungaji.
Mwanamke anatakiwa kumtii na kumstahi mume wako.
anazungumza na wanawake zaidi.
Tunapoongea habari ya utii, tunaongea ile itikio la ndani ya moyo linalomfanya mtu afanye kitu pasipo kushinikizwa. Yani kiko kitu kinaanzia ndani, kwamba ninataka nitamtii mume wangu, hiki kitu kinaanza ndani pasipo kushinikizwa.
Sawa.
Na hicho kitu huwa kikianza ndani huwa ni kizuri sana, kwa sababu utafanya kwa furaha. Na ukishinikizwa unajikuta unakifanya kwa machungu, kwa maumivu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatakiwa kianzie ndani. Sasa wanawake, kibibilia, kimila na desturi, Mungu alivyotuumba, mwanaume ni kiongozi na muongozwaji ni mwanamke. Kitu ambacho sasa sisi wanawake wa kizazi hiki yani hiyo kitu tunapambana nayo sana, kwamba kwa nini yawe yeye. Na mama dada mmoja siku moja kanijia nakwambia, Pastor Betty, mimi unajua sielewi, unajua hata Biblia na yenyewe ina mfumo dume. Nikasema ndio hivyo, tupambane tu tuendelee. Alafu ukishajua yani akasema Biblia yenyewe tu ina mfumo dume kila mahali.
Mwanaume kashapewa hiyo ya kwanza.
Nikamwambia vyovyote vile. Sasa cha msingi wewe tupambane tu. Yaani iko hivyo, hatuwezi kubadilisha. Wewe tuendelee tu hivi.
Tumeikuta tumezaliwa.
Tumeikuta, tumezaliwa, tuendelee. Sisi hatuwezi kujifanya tukawa na harakati kiasi kwamba tukageuza ule jinsi ambavyo yani ile mfumo ilivyokuwepo. Na ukumbuke pia Harris, mtu anapozidi kuwa mtu mzima, demand ya kuheshimiwa inaongezeka.
Kabisa sana.
Yani anataka zaidi. Zamani tulipokuwa tunaona tukiwa vijana, yani mnajikuta mko ni washikaji sana tu ile yani. Lakini umri unapozidi kuongezeka, anataka yani heshima yake, yani unamuona hivyo yani anataka yani yani hivyo.
Umpe heshima yake. Akikuita uje kwa wakati, akikwambia hichi kitu usifanye, usifanye. Sasa umeitwa umekaa nusu saa nzima hujaja. Tukasema jamani leo nataka chai, hii chai mleta chai imepoa.
Kwa hiyo
No.
Kwa hiyo wakati umri unapozidi kuongezeka, demand pia inaongezeka, demand inaongezeka.
Nakuelewa sana. Nakuelewa sana.
Kwa hiyo mwanamke ana wajibu wa kumtii na kumstahi mume wake, kutambua mwanaume ni kiongozi, kutambua mamlaka ya mume wake, kutambua kwamba kuna vitu nimwachie baba afanyie maamuzi. Harris, wakati umekuja siku zilizopita tulikuambia kwamba mimi na mume wangu tunatofautiana nafasi zetu za kuzaliwa. Mimi ni mtoto wa kwanza nyumbani, mume wangu ni mtoto wa mwisho. Lakini bado mimi kama mke nina wajibu, kwa sababu unajua ukiwa mtoto wa kwanza kwa nature tu ya hiyo nafasi unajikuta wewe ndio mfanya maamuzi ya wengine.
Kabisa, kabisa.
Lakini nikitaka kuwa salama kwenye ndoa hii ni lazima nimwachie baba awe mfanya maamuzi.
Hata kama mtoto wa mwisho.
Hata kama ni mtoto wa mwisho, yani subiri tu, hata kama naona amejivuta, nisubiri tu pole kwamba mimi nachofanya kazi kumkumbusha tu kwamba mume wangu kitu fulani hujakifanyia maamuzi baba, kitu fulani hujafanya hivyo. Sasa Pale inamsaidia yeye kujua kwamba okay, huyu mwanamke sio mshindani wangu, huyu ni msaidizi wangu.
Mm. Mm.
Na kwenye kitabu nimeandika nikasema, wanaume huwa wanapata migogoro ya nafsi. Akigundua kwamba humtii, unamtengenezea mgogoro wa nafsi. Ndio ile unakuta kuna lugha wanaume huwa wanazitoa, utasikia anakuambia hapa nyumbani kuna wanaume wangapi?
Mm. Mimi ndio baba.
Yeye mwenyewe si anajua yuko mmoja. Mimi ndio mwanaume,
Eh.
Mimi ndio baba.
Jamani, mimi ndio baba, mimi ndio mwanaume.
mimi ndio baba, ndio nimesema.
Kwani wangapi wanafanya maamuzi humu ndani?
Hizi ni lugha za migogoro.
Wewe kutokea nini?
Ah, sana.
Hizi ni lugha za migogoro. Yaani unapata unakuwa na mgogoro kwamba hivi kwa nini sieleweki mimi kama mwanaume humu ndani?
Eh.
Kwa nini siheshimiki mimi kama mwanaume?
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile anapo mpaka akifika kuja kusema ni kwa sababu ya ule mgogoro alionao. Kumbe mwanamke anayemtii mume wake anamuondolea mgogoro wa nafsi kwamba mimi haka sishindani na wewe, mimi niko kukusaidia, mimi niko kukusaidia.
Mm. Wa nafsi. Una nafasi yako, mimi nafanya kukusaidia.
Yaani hata ningekuwa bora huko kazini, hata ningefanya vizuri, hata ningekuwa na jina kubwa kuliko wewe, bado
Mm.
Lakini hapa nyumbani wewe ndio kiongozi.
nikirudi hapa nyumbani mimi ni mke wako, wewe ndio kiongozi wa familia.
Eh.
Ukiweza hapo, ndoa inakuwa salama.
Mm.
Kwa sababu mwanaume anapogundua mke wake anamtii anakuwa na utulivu.
Mm.
Yaani jinsi Mungu alivyowaumba wanaume, kama ambavyo mwanamke anatamani kupendwa. Yaani ile nafikiri hii nikifananisha hivi mwanamke anaweza akaelewa. Mwanamke hajawahi kushiba kupendwa. Wanaume leo pia wanatakiwa mfahamu.
Mm.
Hakuna mwanamke aliyewahi kushiba kupendwa. Hata akizeeka anatamani kupendwa. Sasa ile kiu ya kupendwa na unavyoona, yani kwa nini hajanifanyia hivi? Kwa nini hajanisifu? Kwa nini hajasema nimependeza? Kwa nini hajaniambia hivi?
Mm.
Ile iko ndani ya wanaume kwamba kwa nini huyu mwanamke haonyeshi kunitii? Kwa nini hatetemeki mimi ninapokuwa nimetokea?
Eh, yaani wameingia ndani watu wamekaa na shughuli zao kama mtu hajaja yani.
Yaani hivyo.
Hiyo yani nakera hiyo.
Na kera hiyo.
Kwa hiyo wanaume nao yani hawajawahi kushiba kuonyeshwa heshima.
Mm.
Hiyo kitu ni kitu Mungu amewapa, iko ndani yao na ni
It's a creation need. It's something, yani ni hitaji la kiumbaji ambalo ameliweka kwa wanaume na ni hitaji la kiumbaji ambalo ameliweka kwa wanawake.
Mm. Mm.
Na ndio maana kwenye kile kitabu kingine tumesema kwamba mahitaji matano ya msingi ya mwanaume, mahitaji matano ya msingi ya mwanamke.
Kuna.
Mwanamke.
Kwa hiyo katika yale mahitaji matano ya msingi ya mwanaume ni pamoja na kuonyeshwa utii.
Mm. Okay.
Sawa kabisa, asante.
Okay.
Kwa hiyo mwanaume akionyeshwa ule utii anakuwa na utulivu, anaweza kufanya majukumu yake mengine. Akienda kazini, akiwa daktari, atafanya kazi zake vizuri kwa sababu nyumbani kuko salama, kuna mwanamke anayemtii. Lakini pia sio tu kwamba sio kwamba mwanamke tu akitii mume wake ni kawaida, lakini jambo lingine ni kwamba tunawatii waume zetu kwa sababu pia tunalea.
Mm.
Tunatakiwa kuraise watoto wa kesho. Wanawake, una watoto wa kiume na watoto wa kike. Ndio kuna siku tuliwahi kuongea hapa nikakwambia zile dakika 20 za kwenye kitchen party zile hazina mashiko, haziwezi kumtengeneza mke bora.
Azitengeneze ya mke bora.
Mke bora anatengenezwa nyumbani. Kwa hiyo wale watoto wananisikiliza, na itikaje baba anapokuwa anaita, unaona,
Mm.
Anapokuja kutoka
naongeaje, baba anapokuja nina respondi vipi, umeona? Kwa kuna vitu naambia wanaona chakula cha baba kinaandaliwaje, kinapewa uspecial gani?
Mm. Mm.
Yaani hichi kitu wazee wetu wa zamani walikuwa wazuri sana. Mimi nakumbuka bibi yangu mzaa mama, yani Mungu amtunze, Mungu amlinde huko aliko, sio amefariki lakini akae salama huko.
Mm.
Yule bibi alikuwa na chupa anaweka chai ya mume wake.
Imagine.
Chai tena hiyo chai ya maziwa. Hiyo chai ikipikwa hata umekuja umetoka wapi, una njaa ya namna gani?
Upewi.
Ile chai upewi, labda wewe mwenyewe mnywe pamoja.
very
Tena yeye mwenyewe ndio akwambie kalete kikombe fulani.
Huyo bibi yupo wapi? Tumpe maua yake bibi ya amani, bibi uliyefundisha watu bibi.
Huyo bibi alishafariki jamani, bibi yangu. Bibi alikuwa vizuri sana. Bibi yangu alikuwa vizuri sana sana. Yani anasema hiki ni cha baba. Kwa hiyo pana uspecial, yani hata uwe na shida gani, ya babu ni ya babu.
Mm. Baba.
Kwa kuna chupa ya chai tunajua ile huwa haitikiswi, yani na lazima kile kichupa kijae. Kiko kama lita hivi. Na kikumbuka kile kichupa kijae kabisa ile chai. Babu anakunywa, tuko nyumbani kwetu ni Mbeya.
Mm.
Kwa hiyo babu anakunywa ile chai mpaka anapomaliza. Kwa hiyo hata sisi wajukuu tunapoenda tunajua aha, kumbe mwanaume anafanyiwa hivi.
Ni hivi.
Yani akiwa mwanaume anatakiwa ana chupa yake ya chai, ana kikombe chake.
Yani ya.
Yani kuna kaheshima fulani. Na ndipo hapo sasa utagundua nguvu ya malezi. Kuna namna mtu alivyolelewa inaweza ikamsaidia kutii au kutokutii.
Mm. Ndio kabisa.
Kwa hiyo mwanamke ana wajibu wa kumtii mume wake, lakini ana wajibu wa kumstahi. Mwanaume pia naye ni mwanadamu.
Mm.
Kwenye kitabu nimeongea zaidi mambo ya utii, kwa mtu akipata kitabu atajisomea vizuri. Lakini ana wajibu wa kumstahi, ni mwanadamu, ana makosa, ana mapungufu. Yaani sisi wanadamu wote hakuna mtu aliyekamilika.
Kabisa.
Kwa hiyo tuna mapungufu.
Mm.
Sasa sio vizuri mimi kuyatoa mapungufu ya mume wangu kwa mtu mwingine. Mungu ameniamini mimi kwamba ninaweza kuyaelewa na kumsaidia katika hali ya utulivu.
Mm.
Kwa hiyo sina wajibu wa mimi kutoa yale mapungufu. Unajua baba fulani yuko hivi, unakuta mtu mwingine amekaa na mashoga zake anatoa mapungufu ya mume wake.
Mm.
Unajua mume wangu mimi, yani ni muongo yule baba jamani. Mume wangu mimi ni mkali jamani. Sijui mume wangu. Yani unatoa mapungufu yake. Mwanamke ana wajibu wa kumstahi mume wake.
Mume wake.
Kwa sababu hao unaowasimulia pia nao wana waume zao wana mapungufu.
Umeona? Wenyewe hawasimulii.
Wenyewe hawakusimulia lakini wana matatizo.
Kwa unasimulia.
Umeona? Kwa hiyo wakati mwingine kukaa na kutulia ni salama. Umeona? Kunyamaza kwamba ni kweli mume wangu ana mapungufu haya, mimi na yeye tutayajadili wawili, kwa sababu hata tukiwaambia wengine hawatatusaidia, tutakuwa tu tunatoa faida bure huko nje.
Yeah.
Kwa hiyo ana wajibu wa kumstahi. Kustahi kuko kwa aina nyingi, yani kuna maeneo mengi sana ambayo mwanamke anatakiwa kumstahi. Kuna wanawake ambao Mungu amewabariki financially, wao wanakuwa vizuri kuliko waume zao. Bado hata kama yeye anahusika katika kutoa mkate wa pale nyumbani, bado amstahi baba, aheshimu ile nafasi ya mwanaume. Sio kumwambia sasa na wewe nimeleta chakula hapa. Kuna kesi nilipata ofisini, mwanamke anamsema mume wake vibaya. Anasema yani nimeleta, umekula chakula cha mchana nilichotafuta mimi, chakula cha usiku nilichotafuta mimi. Alafu ni baba bahati mbaya sasa aliingia kwenye friji akaona kuna mayai, akamwambia msichana nikaangia hayo mayai. Yale mayai yalikuwa ni ya watoto, mayai ya kienyeji, mama kanunua ya watoto.
Kwa watoto. Hapo mama mwenyewe ana mdomo, hana malezi.
Kwa
Utajuta, utatapika hayo mayai siku hiyo.
baba akamwambia yule msichana, hebu nikaangia mayai matatu hapo.
Jamani.
Yule mama anasema, hebu imagine, hafanyi kazi, hatafuti pesa, anakula na mayai ya kienyeji matatu. Nikamwambia wewe sasa hilo gubu mpaka unanihesabia hilo gubu, unaona.
Kabisa.
Kwa hiyo sasa ni vitu ambavyo tunahitaji kustahiana, na sijui kama kumfokea mbele ya msichana, kwa sababu pale pia analeta picha ambayo sio nzuri.
Kwa kweli.
Kwa hiyo kuna wajibu.
Ile mwanaume lazima atakufa mapema. Kwa sababu kama atasema hivyo, kuna msichana wa kazi pale, kuna watoto pale, halafu akirudi ndani, na huenda labda mwanzo kwa anatafuta chakula sana, walikuwa wanakula wala hajawahi kusema.
Umeona?
Sasa leo huna, halafu unasema mbele ya watu na wewe ni baba na wanaume. Sasa ukishagusa wanaume wangu,
Ile manhood ikiguswa ile tayari, inapoguswa ile.
Tayari mamlaka inapokuwa imeguswa.
Inapoguswa ile unakuwa mbogo, unatamani
Na sasa una
Kwa hiyo inachanganya
uchinje mtu, inachanganya kwenye akili.
na sasa kitu hicho pia wanawake wengi huwa hawajui kwamba yani kama kuna kitu cha kustahi ni ile manhood ya mtu. Yani unatakiwa kuistahi, yani kuhakikisha haiguswi. Yani ile hali ya wanaume, yeye kama mwanaume kutunziwa ile heshima yake na nafasi yake yeye kama mwanaume ya.
Mwanamume
Na ndio maana mimi waga ninasema kitu hiki wanawake waga hawapendi, lakini ni ukweli. Unajua hata watoto wa kiume wakianza kucheza, hakuna mtoto anataka kuwa mama. Watoto wote wasikia mimi ndio mwanaume. Na hasa kama amelelewa kwenye familia ya baba, mama ambaye mama anamheshimu baba. Kila kitoto kinataka kuwa chenyewe ndio kibaba.
Kibaba.
Unaona hata kikombe kinataka kikombe kama cha baba. Kwa nini? Kwa sababu ile nafasi
Kikae sehemu ya baba anayokaaga na chenye kitoka kama kibaba.
kabisa. Yani na chenyewe na sasa pale ndio ule wanaume unajengeka.
Sasa
Yani ndivyo Mungu alivyotuumba. Ndio maana nimekwambia umri unapozidi kuongezeka demand inakuwa kubwa, kwa sababu kile kitu kina chenyewe kimekomaa.
ya
Kabisa.
Ya.
Wow, that's great.
Jambo la pili, ambalo la tatu, jambo la tatu ni kwamba mwanamke ana wajibu au anatakiwa, fundi mwingine anatakiwa kuyamudu majukumu yake kama mwanamke.
Itakuwa la tatu sasa ambayo
Anatakiwa kuyamudu majukumu yake. Kila familia ina namna ambavyo imejipangia, lakini kuna yale majukumu ambayo moja kwa moja yameelekezwa kwa mwanamke.
ya jumla
Kijamii iko hivyo, lakini kiuumbaji iko hivyo. Yani kuna majukumu ambayo yani kiuumbaji tu yananitaka mimi nifanye kama mke.
mwanamke
Kwa hiyo nisipambane, lakini kijamii, lakini kimila na desturi pia kuna majukumu ambayo yako hivyo. Tumewaona wazazi, babu, bibi zetu. Mimi nina wajibu wa kuhakikisha nguo za mume wangu zinakuwa safi. Na hapa siongelei kwamba mwanamke afue, ni lazima afue yeye mwenyewe, kwa sababu kweli tunaishi kwenye ulimwengu ambao mambo ni mengi.
Naam.
Watu wana pia wana mashine za kufulia, lakini nihakikishe nguo ni safi, zimefuliwa na ziko vizuri.
Naam. Zimefuliwa vizuri na ziko sehemu sawa. Yeah.
hata kama hajafua yeye.
Huo ni wajibu wangu, hata kama sijafua mimi, kwa sababu hata kama nilikuwa msichana wa kazi.
Hata kama hujafua wewe, kama amefua msichana wa kazi. Kiza msichana kazi amefua, alafu nguo zimekusanywa zimeenda kwa chumba cha watoto. Unaanza kuhangaika kutafuta nini, socks, sijui t-shirt ya ndani, uingie kwa dada ukagonge.
Alafu unaanza kumwambia mbona unaingia chumba cha wasichana? Sasa afanyeje wakati nguo ile ilivyofuliwa, mama hukuwa na jitihada ya kwamba sasa hii imefuliwa kutoka hapa niiweke chumbani sehemu ambayo baba anaweza kuipata.
Ataikuta. Sawa.
Kwa hiyo ni wajibu wa mwanamke, anatakiwa kabisa ajue na ayamudu hayo majukumu yake. Unaona, kuhakikisha pale nyumbani watu wanakula chakula na tena wanakula mlo ambao ni sahihi. Umeona, ni wajibu wa mwanamke. Kwa hiyo tusikae tukaambiana kwani hata wewe huwezi kupika. Kimila tu na desturi jamani, tangu tulivyowakuta babu zetu na bibi zetu, na kwa sababu tunaongea sisi ni Waafrika hapa na wengi wanaonisikia ni Waafrika wenzangu.
Mwanaume aingie kwenda kupika.
Yeah.
Wanawake wamehusika katika utayarishaji wa chakula, hata kama sijapika mimi lakini nifuatilie,
Kupika na chakula.
Nisimamie.
niwe nimesimamia. Kwa hiyo mimi naweza nikawa kweli niko kazini, hata mimi kuna nyakati nimeshindwa kupika chakula cha nyumbani na hasa labda cha jioni, lakini nimefuatilia. Wakati naondoka nimeacha maagizo, nimemwachia vifaa dada vya kupika, na wakati mwingine mpaka napiga simu, dada, ehe, umepika, umefanya kama nilivyosema. Kwa nini? Kwa sababu ninataka watu wa nyumbani kwangu wale chakula kinachotakiwa.
Vizuri.
Kwa hiyo ni wajibu mwanamke wa kuyamudu majukumu yake. Usikae unalalamika, oh sijui na hiki na hiki. Yamudu tu majukumu yako kama mwanamke. Huo nao ni ufundi. Na kwenye kitabu nimeandika pia kwamba anatakiwa mwanamke ayamudu majukumu yake vizuri.
Ufundi huo.
Majukumu ni mengi, mwanamke ayamudu hayo majukumu, ikiwa ni pamoja na kumhudumia mume wake kwenye tendo la ndoa. Ni majukumu ya mwanamke, anatakiwa.
Unalionaje hilo?
Ah, hiyo tamu. Anamhudumiaje kwenye tendo la ndoa hapo? Tumalizie hapo vizuri.
Hilo nalo ni kipengele kimo humo, nao ni ufundi mwingine.
Hiyo ni ufundi mwingine huo.
Lakini hata huo wa siku nyingine ya recipe leo ngoja nimalizie ufundi mwingine wa nne wa mwisho.
Oho, yaani hapo ndio patamu. Kwa siku nyingine, leo tusimalizie. Sawa, sawa.
Watano.
Lakini wa tano utakuwa wa nne wa
Au utakuwa nne.
Kutoka wanne.
nne. Lakini
Nachukua notes hapa.
ufundi mwingine wa nne ni ufundi wa kushughulika na changamoto zenu kwa utulivu. Ufundi wa kushughulika na changamoto mnazokutana nazo kama wanandoa kwa utulivu. Kipindi cha nyuma tuliwahi kuongea na alikuwa anaongea mume wangu, ulitutembelea tena Harris, akasema kila ndoa huwa ina changamoto.
Yeah. Kabisa.
Na huo ni ukweli kabisa. Yaani hakuna ndoa isiyopita kwenye changamoto.
Ambaye haina changamoto. Kila ndoa.
Kila ndoa inapitia kwenye changamoto. Na alitoa sababu kwa nini tunapita kwenye changamoto, kwa sababu tuna malezi na makuzi tofauti. Hiyo tu ni changamoto. Alisema kuna swala la mila na desturi tuliongea. Kwa hiyo kuna changamoto mbalimbali. Sasa ni wajibu wa mwanamke kutulia kwenye zile changamoto pasipo kupiga kelele ambayo utawapa wengine faida. Hatukatai kuomba ushauri. Kuna wakati unakuta hiki kitu kimeumiza. Labda kuna wasimamizi wa ndoa, kuna watumishi wa Mungu, kuna mashehe, utakwenda utaomba ushauri. Lakini kuna zile kelele ndizo ambazo mimi sipendi. Yaani zile kelele, kwa sababu hata yule unayempigia kelele naye ana changamoto zake. Huo ndio ukweli.
Mambo yake.
Sasa wewe kuna ujinga fulani ambao unafikiri mtu anaweza kawa hana changamoto. Yaani wakati unaenda kumwambia wewe unahisi wewe tu ndio. Nafikiri ni ubinafsi pia huo. Unahisi wewe ndio unalo limekaa hapa huwezi kuona.
Unaona kama wewe tu
Kumbe nawe unampelekea pia anaweza kana ya kwake.
umeona mimi tumewahi kutana na ndoa fulani, mume wake akasema nenda kaongee na Betty Kyallo anaweza kukusaidia. Akasema hawezi kunisaidia kwa sababu yeye mume wake anampenda, sijui vile hivi. Mume wake akamwambia hata naye ndoa yao ina changamoto, usifikiri wao wenyewe pia ni wanadamu na wao wanapitia changamoto.
Kweli. Wana changamoto zao.
Nenda kakusaidia namna ya kuzitatua kama ambavyo yeye anazitatua.
Atatua mpaka aonekane anapendwa.
Nenda kajifunze utatuzi. Lakini ndoa zote zinapita kwenye changamoto.
Ni changamoto.
Ndoa zote zinapita kwenye changamoto. Kwa hiyo sasa
Kwa sababu wale ni wanadamu na wanadamu wote tuna mapungufu,
Yeah. Kabisa.
ndio
hakuna aliyekamilika. Hilo tu.
Hilo tu. Hamna aliyekamilika.
kwa hiyo mwanamke ana wajibu wa kuzitatua pasipo kelele, hata kama atawaambia wazazi. Na mara nyingi pia huwa ninapenda kuonya, sio kitu kizuri sana kupeleka changamoto zenu kwa wazazi, kwa sababu Mungu alivyoumba swala la ndoa bwana, yani hata Chalo atanifanyia jambo gumu, kuna namna akiomba msamaha, yani moyo unasikia kama yani
Sema kama
Tena amesemaje sisikia hiyo?
nimesema, yani kwa mfano Chalo akanifanyia jambo gumu
akinifanyia
Okay.
likaniumiza,
Akikuomba msamaha, moyo kama umemwagiwa maji baridi.
akiomba msamaha, Mungu alivyoumba kwenye ndoa, wanandoa wanasameheanaga. Sasa nyinyi mtakaposameheana, wazazi kule wanabaki
Hawajui hilo. Unajua tena nikwambie, ukimwambia mtu jambo oga anaumia, aliambiwa kuliko wewe uliotendewa.
kwa hiyo mzazi anabaki hivi, kwa nini anafanyia binti yangu hivi hivi, kwa nini amefanya hivi? Kwa hiyo nyinyi mmesameheana huku tayari mambo mengine yanaendelea vizuri hivyo, wale kule bado wamebaki na kinyongo. Na ndio maana wakati mwingine nasema ni vizuri pia hata wakati mwingine kumwambia third party, yani mtu ambaye hahusiani na nyinyi kwa ukaribu.
Kabisa.
Umeona? Kwa mfano sisi ni counselors, akileta ile jambo lake linaweza likawa salama zaidi kuliko akilipeleka kwa wazazi au ndugu, au ndugu wa karibu.
Kwa ndugu au ndugu wa karibu. Kweli.
Kwa hiyo tunashauri pia mambo hayo yasikimbizwe sana kwa ndugu, kwa sababu yanaleta maumivu makubwa sana kwa wale wengine. Shughulika na changamoto zako. Tunacho kitu ambacho mara nyingi mimi kama afisa maendeleo ya jamii, kitu ambacho ninasema mwanamke anaweza kupiga kelele pale anapokutana na zile violence. Mtu amekuwa ni mkatili, ana ukatili wa kupiga, umeona maneno makali ambayo
Amempiga Kumtishia maisha. Takuchinja siku moja wewe.
hayo usinyamaze. Hayo tafuta Usaidizi.
Msaidie.
Anapiga mtu mpaka anazimia, alafu anasema jamani navumilia. Utakufa. Alafu ukifa wewe mwenzio huyo ataoa. Na sio tu hivyo ataoa, lakini pia watoto wako, hakuna mtu anaweza kulelea watoto wako kama ambavyo utawalea mwenyewe. Huo ndio ukweli.
True that.
Hata kama ataoa mwanamke, atasema mwanamke ana upendo, hamna, naye atazaa kwake, hata kama hakuwa amezaa bado kutakuwa na shida nyingine. Kwa hiyo kama unataka kulitoa jambo lako nje, basi litoe, lakini katika namna ambayo itakuwa salama na bila kumvunjia heshima mwenzi wako.
Mwenza.
Ya
Asante sana. Tumekamata maufundi ya ndoa. Nilikuwa natamani uendelee kuongea tu sana, najua tukimaliza yote kitabu hatutanunua.
manne hayo nyingine na kitabu, nataka mnunue na
Ya ni kweli.
Unajua tukishasema zote, tumesema tu chache ili angalau upate tumtie moyo Pastori Betty Chalo kwenye kitabu hiki.
kitabu.
Jamani, Dr. Isaac pamoja na Betty hawa ni watumishi wa Mungu pia, wanamtumikia Mungu katika kanisa linaloitwa TAG, linapatikana Mbweni huko Mpiji, na inakuwa vizuri sana. Ukitaka kujua madini haya yote unaweza ukasogea pia kule kwenye ibada za kwao.
Na kama wanawake pia wanahitaji ushauri, labda niwape namba yangu ya simu.
Yes. Yeah, toa namba yako ya simu ya maufundi ya ndoa.
Natamani kuongea na mwanamke 0755 64 49 10. 0755 64 49 10. Karibu, unaweza ukaja pia ofisini tukaongea, hakuna ambacho kinashindikana.
Yeah.
Wakati mwingine ukiwasikia wenzio unaweza ukajikuta unafunguliwa zaidi.
Kabisa, kujua anachokipitia.
Lakini anaweza kukutanisha na wanawake wengine ambao nao wanapitia katika vipindi mbalimbali wakakusaidia namna ya kutoka.
Sauti nzito hatujaisikia kwa muda mrefu na muda wetu umeisha. Wewe unaweza ukatoa ufundi mmoja tu wa wanaume.
Kwa kweli.
Ya kwenye ndoa. Amezungumza kwa ajili ya wanawake, lakini pia wewe mwanaume ukiongea kwa ajili ya wanaume angalau tutafanya kwa siku nyingine, lakini angalau moja tusilibe hapo ili tuweze kumaliza, inaweza kuwa vizuri zaidi.
Ya sahihi.
Ya ufundi mkubwa sana ambao wanamaliza pia mambo mengine ni ufundi wa kumlevya mwanamke kwa kumpenda. Yaani
Inabidi nisimame. Ufundi wa kumlevya mwanamke
kwa upendo.
Upendo.
sawa.
Na upendo ni nini? Ni ile hali ya kumuonyesha kwamba yeye ni wa thamani, ni wa maana, kumjali, kushughulika na mambo yake yanapokuwa hayajakaa vizuri, kuwa na lugha nzuri kwake, kuonyesha kwamba huyu ni wa thamani. Unajua wakati mwingine wanaume wao wanakosea sana. Mwanamke anapokuwa hajafanya vizuri, kuna kutamka yale maneno mabaya, mjinga, sijui nani.
Makali.
Sasa yule kama ni mjinga, wewe ndio mjinga mara mbili, maana mwenye akili timamu hawezi kumpata mjinga.
Kwa kweli.
Unaona? Kwa hiyo
Hiyo imeenda shule.
unaona, kwa hiyo ni kumpenda, kumstahi, kumuonyesha kwamba yule ni mtu, hata kama kuna vitu ambavyo hajafanya vizuri, hebu endelea kumpenda kwa sababu yule hukuletewa, ulimfuata mwenyewe, ulienda ukapiga mashairi, ukafanya vitu vyote vinavyoeleweka.
Mwenyewe.
Sasa unapokuwa umemleta ndani, yani kumpenda, kumuonyesha kwamba yeye ni wa thamani, ni wa maana, na kuto kumfananisha na wanawake wenzake, kusema wenzako wanafanya hivi, yani ile ni kosa kubwa sana la kiufundi. Kwa hiyo kumchanganya mwanamke kwa upendo, yani utapewa vitu ambavyo hujawahi kupenda yani.
Hujawahi. Asante, asante sana, nashukuru Dr. Isaac. Mimi ni kushukuru sana. Leo tulikuwa tunapiga story kwenye habari ya ufundi wa ndoa na ameongea Betty kwa ajili ya wanawake. Cha kwanza alikuwa ameongea mjue sana mume wako, lakini pia na wanaume tujue sana wake zetu, inaweza ikawa ni ufundi pia. Lakini pia ameongea habari za mwanamke amtii sana mume wake, kwa sababu ndivyo tumeagizwa, mwanamke amtii mume wake na mwanaume pia na yeye ampende mke wake.
Sana.
Amemalizia dokta hapo. Kwa hiyo unapenda sana na unamlevya, mwambie unamlevya kwa upendo.
So kupenda, kupenda sana.
Maneno yale ambayo hayaeleweki piga chini, alafu tuweze kuendelea mbele. Lakini kitu cha tatu ambacho nasema kila mtu aweze kufanya majukumu yake inavyompasa. Mama, fanya majukumu yako yanavyokupasa kweli kweli, na baba pia na wewe fanya majukumu yako yanayokupasa kweli kweli, basi mambo yatakuwa mazuri zaidi na mambo mengine.
Kabisa.
Lakini cha nne ambacho amesema ni changamoto kuzimaliza pia kwa utulivu. Kila ndoa ina changamoto ya kwake. Hakuna ndoa ambaye mimi hapa na changamoto ya kwangu au na changamoto ya kwangu, leo na changamoto ya kwangu. Pia kuna vitu vingine unaweza zile changamoto mkazitatua wenyewe kwa utulivu mkiwa mmetulia, hasa mkiwa mko kipindi cha tatu. Hata cha kwanza hata cha pili inakuwa nzuri zaidi.
Inawezekana.
Kwa kusema hayo, mimi ni kushukuru sana. Unaweza ukatufuatilia kipindi hiki, utakiona kwenye YouTube channel ya CMB Bright TV na itakuwa vizuri zaidi. Lakini Isaac pamoja na Betty, nimeita majina yao yale ya origin, unaweza ukawapata pia kwa ajili ya kukushauri wewe kama unataka kuingia, kama hujaingia kwenye ndoa, hata ukiwa kwenye ndoa pia. Kuna ofisi ya kwao tumeandika mahali hapo, wanapatikana Ubungo Plaza pale karibu kwenye makao makuu ya TAG ya zamani, room number
13.
13.
13, au nambari ya simu tulimwambia.
0752 Narudia 0752 80 52 76.
Tulikuwa nyumbani kwao, hapa ni nyumbani kwao. Sawa, na wewe pia na mke wako ukitamani utuite nyumbani kwenu tuje tupige story. Kuna vitu vingi vya kujifunza sana.
Kabisa.
Tutakuja, tutakufuata mahali ulipo popote, ili kila kitu kiweze kuwa vizuri sana. Fuatilia hizo namba za simu ambazo tunakuambia, tufuatilie pia kwenye mitandao ya kijamii, alafu tutakuja na kila kitu kitakuwa kizuri zaidi. Hii ilikuwa ni Ndoa Tuitunze Itutunze. Ndoa ni itunze initunze. Mimi ni Haris Kapiga, mpaka wakati mwingine, asante sana.